Atukuzwe. Kwa majina naitwa Martha Nelson Sanga na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Nilikuwa nasumbuliwa na presha na pumu.
Ulikuwa unasumbuliwa na presha pamoja na pumu, na hivyo vimekusumbua kwa muda gani?
Huu ugonjwa umetoka nazaliwa tumboni kwa mama yangu mpaka leo nina miaka 45.
Mpaka umefika umri gani? Miaka 45 unasumbuliwa na pumu, baadaye tena ikawa presha.
Miaka 45 nasumbuliwa na pumu, baadaye ikawa presha.
Ehe.
Sasa haya mateso yani ina maana kule ni baba yangu aliyeponizaa. Baba yangu mimi alikuwa chifu wa mizimu ya kichawi. Alikuwa anaabudu hiyo miungu
Kwa sasa ukasumbuliwa na hiyo pumu toka umezaliwa mpaka miaka 45.
toka nimezaliwa.
Baada sasa ya kufika hapa kwenye maombi nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa Ngomeni, kwa sababu nilikuwa na huduma ya utumishi.
Baada sasa ya kufika Ngomeni.
Baada ya kufika hapa Ngomeni, sasa nikaanza kuhudhuria hapa Ngomeni.
Sawa.
Mara ya kwanza nimekuja nikiwa moyo umeferi, nikiwa na stroke.
Ndio.
Bwana Yesu akaniponya.
Kwamba ngoja, ile pressure ilipelekea kwamba moyo wako kaferi na ukawa na stroke.
Ukafeli kabisa. Na nikawa na stroke. Na maana kwamba katika familia yetu watu wanakufa kwa moyo na figo na ini. Ni kafara.
Kwamba ili ni tatizo ambalo liko kwenye familia na limeshachukua wengi.
Liko kwenye familia ambalo ni kafara kubwa.
Kwa sasa ukaja hapo kafika madhabahuni moyo wako ukiwa umefeli, alafu na stroke, alafu pia na pressure, alafu pia na pumu.
Ulikiwa umefeli na stroke, pressure na pumu ndio.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, baba alizungumza kwamba kuna watu wamechukuliwa nyota za hatima za ibada.
Akawa sasa amekuombea.
Amekuwa ameomba, akaomba siku hiyo, siku ya Jumaa, ilikuwa Ijumaa sijui Jumaa.
Ndio. Sawa,
Baada ya hapo mimi nilikuwa sioni kitu chochote. Kila nikilala hapa nina miaka 2 nipo hapa Ngomeni. Sijawahi.
Nini sasa kimetokea sasa kwa kifupi?
Ina maana kwamba nilipofika hapa sasa, akaanza kuomba, akasema kuna watu huku wamepandikizwa roho kwenye vifua.
Ndio.
Akaanza kuomba.
Baada ya maombi
Alipoomba, niliporudi nyumbani nikawa nimelala. Usiku nimelala, sijawahi kuota hata siku moja. Naota niko kijijini kwenye madhabahu za mizimu. Na baada ya hapo nikaona kwamba nimeinuka.
Nini kikatokea sasa?
Wakaja maadui usiku wakaanza kutaka kunikatakata na visu kwamba mimi nitapeli. Nilipoinuka hapo bado, niliposimama nikakamata maiki.
Ndio.
Nilipokamata hapo nikatoka barabarani
Kwamba sasa ukawa unajiona kwenye ndoto, ukaona mpaka umekamata maiki.
kwenye ulimwengu wa ndoto. Maiki sasa
Baada sasa ya kufanya vyote
nikaanza kuhubiri. Ina maana kwamba ile karama iliyokuwa imefungwa kupitia maradhi ikafunguka.
ikarudi sasa. Na baada ya hapo nini Yesu amefanya kwenye upande wa afya?
Baada ya hapo katika ulimwengu wa afya nikawa mzima mpaka saa hizi.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa na yani niko vizuri.
Presha imetoweka. Moyo uko vizuri.
Na niko vizuri na huduma yangu imefunguka.
Na pumu inatoweka.
Na huduma yangu imefunguka.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti hapo ulipo, hebu mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa, chapa tena mikono mizito.